Wamesitishiwa safari kuanzia tarehe 8 siku ya leo, lakini tulivyofika hapa wakawa wanatuambia tunasubiri mpaka bosi wao waseme. Umeona? Wanasema tunasubiri mpaka bosi mwenyewe wa kampuni atoe tamko kwa wanavyosema wafanyakazi wa nini wa Kilimanjaro hapo. Lakini kwa sisi imetuathiri kwa sababu wengine hapa kuna wanafunzi wanatakiwa wafike mashuleni, wengine ni wafanyakazi kazini wanatakiwa uripoti. Kwa hiyo hapo kwa sisi inakuwa ni changamoto pia, na umeshatuhamisha mapema, na ukiwapigia simu wanakuambia tunasafiri, tunasafiri. Kaeni kama mfano let's say kuna wengine wako barabarani, kuna vituo vya barabarani. Wenyewe wanasema ukipiga simu wanakuambia tunasafiri. Kama mimi nimetoka huko nilipokuwa nyumbani mpaka kufika hapa. Ehe, kwa hiyo mimi naona kwangu hiyo ni changamoto. Alafu kwa nini walikuwa wanakatisha tiketi kama taarifa walikuwa wanapewa kwamba mmesitishwa huduma mpaka kuanzia tarehe fulani, wasingekatisha tiketi?
Mimi kwa majina naitwa Gundelinda. Nilikata tiketi tangu tarehe 3 Januari. Nilifanya booking ya kuondoka leo tarehe 8 naenda hospitali Ocean Road Dar es Salaam. Sasa tumefika hapa asubuhi tunashangaa tunaambiwa usafiri hamna, mabasi yamezuiliwa. Utaratibu tulimkuta mtu wa LATRA hapa akawa anatuambia hii ni sheria imetokea. Kwa hiyo kama ni sheria mnatakiwa muondoke, mtafute utaratibu mwingine, mkae siku 7. Baada ya siku 7 ndio mtarudishiwa nauli zenu. Sasa wengine nauli tumekopa, hii ndani ya siku 7 utafikaje na hospitali? Tarehe yangu ya hospitali ni kesho tarehe 9. Mpaka sasa hivi hapa hatujui tunaondokaje.
Majina naitwa Sara Agusti. Mimi ni msafiri lakini namsafirisha mwanafunzi, mtoto wangu. Anatakiwa kesho aripoti shule. Hivi imagine jamani, yani nini serikali kwa ujumla angalieni, kwa sababu watu tumetumia gharama kubwa. Kama mimi nikata tiketi Jumamosi jioni hapa. Kama hili tatizo lilikuwa wameshapata hii kampuni tokea baada ya siku 2 nyuma, kwani wasingesitisha kukata tiketi? Na milango ilikuwa wazi, ukija hapa unakata tiketi yako vizuri unaondoka. Kwa nini wasingetoa taarifa? Na namba za simu tumeandika kwenye ile tiketi. Kwa nini wasingetoa kwa wakati ili sisi abiria tujue, hata kama tupigiwe simu tujue tutafanya mchakato gani tuamue.
Ni kweli mabasi ya Kilimanjaro yamesitishiwa huduma kutokana na kwamba amekiuka taratibu za kisheria. Amekiuka kifungu cha 30 kuhusiana na swala zima la utoaji wa tiketi za kielektroniki. Yeye amekuwa anatumia makaratasi. Sambamba na hilo amezidisha nauli, baada ya kuchaji 42,000 anachaji 44,000 Arusha Dar es Salaam. Alishapewa maonyo na maelekezo, lakini hakutaka kuyazingatia. Amerudisha nauli na anaendelea kurudisha nauli kwa abiria, akirekebisha mfumo wake wa tiketi za elektroniki na akaingiza nauli ambazo sawasawa. Ataandika barua kwamba jamani, nimesharekebisha, tunaenda kumkagua, tukishaona yuko okay, anaruhusiwa.